Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahidi alqahhar alazizi alghaffar mukawwiri al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala wazira lahu wala mu'ina lahu wala mathila lahu wala shabiha lahu wala nidda lahu. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa imamana wa habibana wa qudwatana Muhammadan Rasulullah. Innahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah fatarakana ala mahajjatin bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya Rasulallah, ya man ataita ila alhayati mubashshira wa bu'ithta bilqur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Maashara almushahidin, katika wakati wetu huu ambao tumepata fursa ya kutembelea Al-Hafs Television, tuna wakati mzuri wa kubadilishana fikra na kupeana mawili matatu kwa ajili ya manufaa ya dini yetu na akhira yetu. Katika kitu kizuri sana katika hii dunia ni kuacha athari nzuri, na mimi hapa najitahidi niache athari nzuri kwenu, na nyinyi vile vile acheni athari nzuri kwa kuyasikiliza haya na kuyafanyia kazi. Farubba muballighin au amin sami', huenda yule mwenye kusikia akafanya vizuri zaidi kwa yule atakayempelekea kuliko yeye aliyoyasikia haya kwa kuyapeleka kwengine yakafanyiwa kazi yakawa mambo mazuri. Min ni'amillahi ta'ala alaina arrazaqana Allahu ta'ala alhikma. Moja katika ilmu, katika neema, katika mambo mazuri aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuturuzuku hekima. Na kama mtu umepewa neema ya hekima, mshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwani mwenyewe anasema yu'ti alhikmata man yasha, humpa hekima anayemtaka. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, na yule mwenye kupewa hekima huwa amepewa khairi nyingi. Hekima ni nini? Waislamu ulama wamezungumza maana ya hikma kwa maana ya pana. Imekuja katika sehemu nyingi kwamba hekima ni busara, lakini pia imekuja hekima ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna busara kubwa kama sunna za Bwana Mtume. Hekima ni maono yaliyokuwa na kheri ndani yake, na ndio maana inapokuwepo pahala popote hapaharibiki jambo. Mwingine akasema alhikmatu huwa an taf'ala alladhi yanbaghi ala nahwi alladhi yanbaghi wa fil waqti alladhi yanbaghi. Hekima ni kufanya jambo linalofaa kwa njia ifaayo na kwa wakati ufaao, kwa sababu unaweza ukafanya jambo linalofaa lakini wakati sio, likaonekana kama ni jambo ambalo halifai. Lakini pia unaweza ukasema jambo lifaalo, lakini kwa watu ambao hawakulipokea vile linavyotakiwa. Kwa hiyo wakati unaweza ukawa sio, au wakati unaweza ukawa ndio, lakini methodology na njia ya kufikisha nayo pia ikawa sio. Kwa hiyo inawezekana jambo likawa zuri na wakati ukawa ndio, lakini njia ya kulifikisha ikawa sio. Sasa hekima ni kukusanyika haya mambo yote matatu: ufanye ndilo, wakati ndio, na njia ndio. Mwenyezi Mungu aniruzuku mimi pamoja nanyi hekima itakayofikisha pahala kuondoa matatizo yetu katika dini na dunia. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtume wake hekima, na ndio maana ukakuta hii dunia alipokuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitatua matatizo mengi sana. Na ndio maana yule katibu wa Ireland George Bernard Shaw katika maneno yake mazuri aliyowahi kusema kwamba lau kana Muhammad ibn Abdillahi bainana hayyan fi hadhihi al-ayyam la halla mashakil al-alami kullaha. Huyu Muhammad ibn Abdillahi huyu niliyomsoma mimi katika hii historia, angelikuwepo hai yuko na sisi leo, angetatua matatizo ya ulimwengu mzima. George Bernard Shaw huyo sio Muhammad wala Ali wala Uthman, ni mtu ambaye ameisoma historia ya Mtume alafu akaona njia alizokuwa anapitia namna anavyo solve problems katika jamii yake. Huyu bwana angekuwepo leo tusingeona matatizo katika hii dunia, kwa sababu Mtume alikuwa hakimu na amekuja na kitabu na hikma zake alizokuwa akiziendeshea ulimwengu huu. Lakini vile vile ndugu yangu, katika watu ambao wanatakiwa kuwa na hekima ni wewe kiongozi, kiongozi hata wa nyumba kumi, kiongozi wa familia, kiongozi wa chuo, kiongozi wa msikiti, kiongozi wa shule, kiongozi wa kata, kiongozi mpaka katika ngazi za juu. Hawa watu wanatakiwa wawe na busara na hekima katika mambo yao. Na ndio maana unakuta kwamba Mtume katika busara alizokuwa nazo ilikuwa moja ni ile wad'u al-ashyai fi amakiniha au fi mawaziniha, ni kuweka mambo pahala pake. Arabu anasema wad'u an-nuqat ala al-huruf. Hizi herufi za Kiarabu hizi nyingine kama hazijawekwa zile vidoto vyake huwezi ukazisoma, huwezi ukatofautisha hii ni fe au ni qaf, hii ni nun au ni ba au ni ta au ni tha, mpaka ziwekwe zile. Kwa hiyo hikma, mwenye hekima kila kitu anakiweka pahala pake, kinasomeka, kinaonekana. Na Mtume alikuwa hivyo, na ndio maana alikuwa anajua kumweka rajulan munasiban fil makani almunasib, yani mtu anayefaa pahala panapofaa. Hii ni siasa ya hali ya juu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Na usishangae mara nyingine Mtume akataja, hasa wakati Mtume anazungumzia kuhusu Qur'an ambacho ni kitabu chetu, desturi yetu tunatoa pale, aliwahi kusema maneno akasema, istaqri'ul Qur'ana min arba'a, au katika lafzi nyingine ikaja khudhul Qur'ana min arba'a, chukueni Qur'ani kutoka kwa watu wanne. Kwa nini Mtume anawataja watu wanne wakati tunajua Mtume amekufa ameacha 100,000 wa 24,000 katika muwahidin alokuja nao katika Hajjatul Wada, zaidi ya masahaba 120,000. Lakini anasema chukueni Qur'an kutoka kwa watu wanne, kisha akawataja majina: Abdullah ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'b, Salim maula Abi Hudhaifa na mwingine Muadh ibn Jabal. Kama unataka kuisoma Qur'ani kama ilivyoshushwa, ilivyoteremshwa bila ya makosa, basi nenda kwa hawa. Hii ndio maana ya right place, right person for the right place, yani rajulul munasab fil makani almunasib. Kwa sababu pahala popote ukimweka mtu ambaye siye, unaharibu tu. Idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, yani anapowekwa mtu pahala ambapo sipo, subirini kuharibika. Lakini likiwekwa jambo au akiwekwa mtu katika jambo mweledi, mwenye kufahamu yale mambo, hii ndo siasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema chukueni Qur'an kutoka kwa hawa watu. Kisha kuna maneno mengine Bwana Mtume aliwahi kuyasema vile vile katika hadithi, akasema arhamu ummati bi ummati Abu Bakr, mwenye huruma mno katika huu umma wangu ni Abu Bakr, wa ashadduhum fi dini llahi Umar, na mkali wao katika dini ni huyu Umar, wa asdaquha haya, na mwenye haya ya kweli kabisa Uthman ibn Affan, wa aqra'uha Ubay ibn Ka'b, na msomi wao wa Qur'ani vizuri Ubay ibn Ka'b. Sawa a'lamuha bilhalali walharami Muadh ibn Jabal, na mjuzi katika hii umma Muhammad wa halal na haram ni Muadh ibn Jabal. Ndio maana hata ulama walikuwa wakikuta mambo ya halal na haramu yana ikhtilafu katika masahaba, wanachukua kauli ya Muadh ibn Jabal. Akisema wa afraduhum, yani wa a'lamuhum biilmi almawarith Zaid ibn Thabit, na mwenye kujua zaidi ilmu ya faraidhi ya mirathi Zaid ibn Thabit. Na hata katika ilmu ya mirathi walikuwa wakiona ikhtilaf kati ya Abdullah ibn Abbas Na Zaid ibn Thabit, wanachukua kauli ya Zaid ibn Thabit kwa sababu huyu ni a'lamuhum bil mawarith. Anasema walikulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah. Na kila umma una muaminiwa wake, na muaminiwa wa umma ni Abu Ubaida. Maana Umar aliwahi kusema ingekuwepo Abu Ubaida baada ya mimi kuondoka ningemwacha yeye kuwa kiongozi wenu, kwa sababu ya maneno ya Mtume kwamba huyu ni muaminiwa. Mtume mwenyewe amerecommend na tazkia, sasa muaminiwa wa ummati Muhammad. Hii ni kuweka kila mmoja pahala pake. Utashangaa kuna kipindi watu wanaangalia waitane vipi katika adhan kabla haijaja, tuitane vipi kwa ajili ya sala. Mwingine akasema tuweke kengele, mwingine akasema tuweke honi, mwingine akasema tuweke goma. Kila mmoja akatoa fikra. Yuko bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Zaid, yeye aliota ndoto. Anambia senyewe ilikuwa mnatafuta watu namna ya kuitana msikitini. Sema naam. Sema mimi nayo ipi? Ndani ya ndoto akamwambia sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Yule bwana mpaka mwisho akaisikiliza hivi adhana hiyo. Akazindukana, akaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, nimeota mtu amekuja ameniambia maneno haya, akanambia msitafute kengele wala nini, semeni maneno haya. Mtume akamwambia innaha la ru'ya haq, hiyo ni ndoto ya haki, ni ndoto ya kweli kabisa, hayo maneno ni sahihi kabisa. Sasa Mtume siamwambia wewe ndio utakuwa mwadhini wetu? Hapana, akamwambia qum allimha Bilalan au ablighu Bilalan innahu anda minka sautan, nenda kamsunishe, mfundishe yule pale Bilal, yule ana sauti nzuri kuliko wewe. Angalia, sio tu yoyote, wewe umeota kweli na wewe ndo sababu ya haya maneno, lakini yule pale ndo anaweza akayatoa mfululizo, watu wakafurahia na yakaingia katika nyoyo za watu. Na kweli kabisa kuna baadhi ya watu wameanza kuswali siku waliposikia adhana nzuri tu, mpaka leo hawajatoka tena msikitini. Adhana hiyo lazima nami nikaswali leo. Alipofika kutokea miaka yote lam ta'rif jibahuhum sujud, lakini baada ya kusikia sauti nzuri ya adhana wamekuwa hawatoki tena msikitini kwa sababu ya sauti nzuri. Kwa hiyo ni sunna pia, ni vizuri sana adhana zetu waekwe watu weledi wenye sauti nzuri, ziwe zinavutia. Ndugu zangu, haya yote ni min babil hikma, wadau al-ashya fi amakiniha, kitu na kika pahala pake. Hata nyumbani kwako ukienda ukikuta viatu vimewekwa jikoni juu ya gas cooker au juu ya makabati ya jikoni, ile nyumba utaichukia. Lakini ukiingia ukuta rafu ya viatu kwa pahala pake, vikombe, vijiko viko pahala pake, kila kitu kiko pahala pake, inapendeza. Na ile ni moja katika hekima ya watu wanaopangilia mambo yao vizuri. Lakini pia mwenye kuongoza, mbali na hekima ya kuweka mambo pahala pake, ambayo leo imekosekana sana, watu wanajifanyia mambo tu, na zaidi ya hayo awe mvumilivu. Wazee zamani walikuwa wakimwahusia bwana harusi, na bwana harusi ni kiongozi, yani mume. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Walikuwa moja katika wasia wao wakamwambia lazima uwe na vifua viwili, kifua cha kutoa pumzi na kuhema na kifua cha kubeba, kifua cha kubeba mambo. Kiongozi yoyote hata wa nyumba kumi anatakiwa awe ni mtu halim, mtu mwenye wasi'u sadri, daia wa Kiislamu mwenye kuhubiri mambo ya dini, kupeleka dini, anatakiwa awe wasi'u sadri, kifua kipana cha kuweza kubeba takataka zote zile ambazo anazisikia au kuonyeshwa au kuziona katika hii dunia. Awe halim, awe mtu mwenye hilm kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona mtume wakati mmoja anaambia mudhammamun asainahu wa amrahu abainahu wa dinahu qalaina. Yule mama Ummu Jamil iliposhuka ile tabbat yada abi lahab, kachukua jiwe anamfuata mtume, anataka kumuona. Sasa aina sahibuka ya Aba Bakr, yuko wapi rafiki yako? Kisha akatunga maneno anasema, huyo sio Muhammad, huyo ni mudhammamun asaina, tumemuasi, amrahu wa abaina, jambo lake tumelikataa, wa dinahu qalaina, na dini yake hatuitaki. Mtume alipoitwa mudhammam, yani aksi ya Muhammad, Hakukurupuka, akasema huyu ananitukana, huyu atakiona cha mtema kuni. Akasema araaitum kaifa yasrifu Allahu anni adha wa sabba Quraish, angalieni namna Mungu anavyoniepusha na matusi ya Makuraish. Vipi wanakuepusha? Sema innahum yasubuna mudhammaman, hawa wanamtukana mtu anaitwa Mudhammam, mimi si ye, ana Muhammad, mimi naitwa Muhammad. Kama mimi ni Mudhammam, mimi sio Mudhammam. Kwa hiyo wanamtukana mtu mwingine, mimi ni Muhammad. Hii ndio inaitwa ile kuignore baadhi ya mambo, sio kila kitu. Anasema mimi hanijui huyu, mimi alwatan, mimi mtu wa mjini, nitamtia adabu. La, Mtume hivi aliishi na watu kwa hekima kama hivyo, akamwacha huyu mwanamke na matusi yake, na yeye yakapita huku yakaingia huku yakapita huku, akaendelea na dawa yake. Hii ni saatu sadri. Kiongozi anatakiwa aignore baadhi ya mambo kama hivi alivyokuwa Mtume, ni katika hikma ya hali ya juu. Lakini angalia katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, yuko bwana mmoja ambaye tunamtambua sana katika mlango huu wa hekima na kuwa na saatu sadri, Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan. Huyu alikuwa wali amir Sham kwa muda wa miaka 20, kisha akawa khalifa kwa muda wa miaka 20, 40 sana yuko katika utawala na uongozi. Mpaka bedui mmoja akaja akamuuliza, ina maana wewe umehukumu vipi miaka 20 hii min duni itharati lfitan, bila ya kuona mambo yanazuka mabaya mabaya katika utawala wako? Asema kana baini wa bainahum sha'ara, anawaambia mimi nilikuwa na wao tunakamata unywele hivi, wao wamekamata na mimi nimekamata. Walau kana baini wa bainahum sha'ra man qata, na huo unywele usingekatika wala haukukatika. Kwa nini? Sema kanu idha arkhauha madadtuha wa idha amadduha arkhaituha, wao walikuwa wakiuvuta ule unywele mimi nauachia, na wao wakiuachia mimi nauvuta. Wa kuntu la adau saifi fi mawdhi'a sauti, mimi nilikuwa siweki upanga pahala pa bakora. Wala adau sauti fi mawdhi'i lisani, na wala siwekwe kibati wala bakora pahala pa ulimi. Yani mimi nilikuwa kila pahala pana maneno yake, likulli maqamin maqal, kila pahala pana hukumu zake. Pahala hapa panatosha fimbo, kwa nini nitumie upanga? Hapa panatosha ulimi, kwa nini nitumie fimbo? Hizi ndo hekima ambazo watawala na watu wanatakiwa wawe nazo. Nasema unywele ule wakivuta weregeza, wakiregeza, yani unakwenda nao kisiasa hii, mpaka hii ikawa ni mathali katika adabu al-arabi. Mtu anakuambia kun ma'ahum kasharati Muawiya, anasema kaa nao hawa watu wako kama nywele za Muawiya, namna alivyokuwa akikaa na watu wake. Ikhwata al-iman, maneno ni mengi na hekima ni kubwa, lakini nawahusia yeyote ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kuwekwa kiongozi pahala popote, kuwekwa imamu, hata familia, wewe ukawa ndo headman, head boy katika family, uwe na hekima ya kukaa na wale waliokuwa chini yako, kuweza kuongoza vizuri, mtafaulu katika mambo yenu. Mwenyezi Mungu amejalia na sisi leo tumekuwa viongozi. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na hekima.